Habari, karibu sana.
Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Majina yangu naitwa Eliet Morris, natokea pale Buhigwe. Karibuni sana Buhigwe na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kujifunza neno la Mungu linalosema utoaji wa sadaka. Amen. Utoaji wa nini? Mwambie hata mwenzako, mwambie hivi, utoaji wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nashukuru kwanza somo ambalo limetangulia. Amesema somo kusikia na kufanyeje na kutunza. Kwa hiyo ninapoenda kufundisha neno hili au somo hili, upokee, usikie, halafu utunze, halafu uyafanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio najua somo langu limeeleweka. Haleluya. Na usifikiri kwamba inawezekana labda mchungaji kaninong'oneza. Katika hili kuna kipindi cha nyuma sana nilikuwa nasema hivi, nasema Mungu, ombi langu la kwanza kabisa hata kabla sijaombea familia yangu, haleluya, nilikuwa namwambia Mungu, naomba unifundishe kukutolea. Sema amina. Amen. Nikamwambia Mungu, nifundishe kukutolea. Mbona sijasikia niko kwenye kiwango cha utoaji? Sijaomba kwamba Mungu naomba unibariki familia, no. Ila cha kwanza nilisema kama baraka zinatoka katika kutoa, naomba Mungu unibariki katika hili. Nifundishe nijue kukutolea kikumi, shukurani, kila kitu kinachohusu utoaji. Haleluya. Imani shimwe. Basi Mungu hakuwa pembeni na mimi. Na ndiyo maana huwa nikijisikia, yaani nikisikia kamchango kokote sehemu yoyote ninayokuwa nimeenda, lazima naacha baraka pale. Sema amina. Najua katika hali ya utoaji wa sadaka ndipo mimi naendelea kubarikiwa. Haleluya. Kwa hiyo sijatumwa na mchungaji, ila ni neno ambalo yani niseme sijui Mungu amenipandikiza ndani yangu, ili hata wewe sasa unayenisikia leo ujue kumtolea Mungu. Haleluya. Utoaji wa sadaka ni kutoa chochote kile chenye uhalali. Unachukua mali yako mwenyewe na akili zako timamu, unampa Mungu. Utaanza kuniuliza Mungu yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kusanyiko hili tumekuja kwa ajili ya nani? Sio kwa ajili ya mchungaji, sio kwa mtu yeyote awaye yeyote. Ila umekuja hapa ni katika ibada ya Mungu. Sema amina. Amen. Usiwe na mawazo ya kusema ngoja niende kwenye ibada ili fulani anione. Hapo umefeli ndugu yangu. Njoo kama unaenda kwenye ibada ya Mungu, kwamba ninastahili kuwepo katika ibada ya leo Jumapili kwa sababu Mungu amenilinda tangu Jumapili iliyopita mpaka leo Jumapili, ni kwa neema yake. Haleluya. Kwa hiyo utoaji wa sadaka au kutoa ni kuchukua mali yako mwenyewe, umeamua kwamba nimtolee Mungu kwa baraka alizonipatia ili na mimi nikabarikiwe. Haleluya. Amesema sikia na kutunza. Tunaendelea. Kwa ni kuonyesha shukrani kwa Mungu kwamba Mungu amenitendea nini kuanzia Jumatatu mpaka leo. Amenitendea kitu gani? Kwa ni kuonyesha hali ya upendo. Na katika hiyo tunatembea tukiangalia mambo yanayofanya tumtolee Mungu. Naweza kukuuliza kwa nini tunamtolea Mungu sadaka? Kuna wengine Watakosa majibu. Si kweli wapendwa? Kuna wengine watakosa majibu kwa sababu hajui kwa nini anatoa sadaka. Unajua haya masomo huwa hayapendwi sana kuongelewa makanisani. Ni kweli si kweli? Nikianza kuongea hivi utaanza kusema ehe, baranjije ntyumusi kandi hali hii changizoka. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu ni sehemu ya baraka, shetani ameweka upofu. Kaweka upofu ili kwamba tuelewe sadaka, yani ni kile kitu ambacho yani wewe mwenyewe sijui umekidharau, ndicho unapeleka kwa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tuangalie mambo ambayo mtu anayo sababu ya kumtolea Mungu sadaka. Ni mambo gani hayo ambayo tunatakiwa tutembee katika hayo ili tujue kumtolea Mungu sadaka? Kwa hiyo Wakristo wengi tumefanya mambo mengi. Tumefanya mambo mengi sana, lakini utoaji wetu hauendani na viwango vya Mungu alivyotubariki. Tumekuwa tukichukua vitu vya ziada. Vile vitu vya ziada ndio tunamletea Mungu. Mungu na wewe pokea haka. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba msomaji wangu unifungulie Luka 18 kuanzia mstari wa 18 mpaka 23.
Tena mtu mkubwa mmoja
18 mpaka 23.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia,
Umepungukiwa.
umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanye maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. 23.
Yeah.
Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu mmoja tena mkubwa, mfano rais, sawa, si ndio tunasema ni mkubwa? Akamwendea Yesu akamuuliza, Mwalimu, nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Mpaka leo hili swali bado tunalo ndani ya maisha yetu. Nifanye nini ili nifanikiwe? Yesu wangu, nifanye nini ili ndoa yangu imarike? Nifanye nini ili watoto wangu wasome? Nifanye nini ili niweze kukutolea sadaka kwa kiwango kinachostahili? Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo maswali ambayo bado tunayo ndani ya maisha yetu. Akamuuliza, nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Kamwambia, unazijua amri 10? Akasema, Mwalimu, hizo nishazishika tangu utoto wangu. Tena akamtajia akasema, Bwana, wala haina shida. Akasema, niko fresh kabisa, yani sina shida yoyote. Haleluya. Kasogea mbele akaanza kumwambia, umepungukiwa. Alianza kuuliza, haya, kaviuze vile vitu ulivyo navyo.
Yesu wetu asifiwe.
Amen.
Alifurahi hakufurahi? Alifurahi? Alihuzunika kwa sababu ameugusa moyo wake kama wewe ulivyoweka moyo wako kwenye mali zako. Kaanza kuumia, kasema kama kweli nimeweza kuzijua amri 10, hasa huyu Yesu naye mbona anaanza kuniuliza mambo mengine? Mbona anabonga kwenye moyo wangu? Bwana Yesu atusaidie. Mbona ameweka price ile ya kubana, sawa, kwenye moyo wangu? Yesu wetu asifiwe. Akashtuka kama wewe unavyoshtuka ukipata mchango wowote kanisani. Unaanza kusema imekuwaje? Mbona michango ni kila siku, kila wiki, hakuna siku ambayo tuko huru. Inakuwaje? Ila huku una mali, si kweli? Haleluya. Akaanza kujiuliza maswali. Yule mtu mkubwa, unajua alikuwa amepungukiwa na nini? Moja, alikuwa amepungukiwa na uzima wa milele, si kweli? Na baadaye yeye akafikiri kwamba ukimfuata Yesu wakati wa kufa utasaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wapo wengine wanakuja angalau basi siku ile atakayokufa pawepo ibada. Hajui kwamba anafuata kitu gani, wala anaelewa kitu gani, wala hajui kwamba mbeleni kuna maisha mengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapo hawapo? Wapo, maana ndio dunia tulionayo. Haleluya. Kwa hiyo yeye alikuwa na vitu viwili, anasema nikipata ufalme wa mbinguni. Yeye alifikiri ufalme wa mbinguni ni lele mama, si kweli? Yaani hakujua kama una kazi kuupata. Hakujua kwamba hata katika hii ya kuzikwa unaweza kuzikwa tu Kikristo, lakini ukaenda jehanamu, haijalishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo akawa na mambo hayo mawili. Sasa kwa sababu ya roho ya choyo, sema alikuwa mchoyo. Alikuwa mchoyo kwa nini? Maana alipoguswa mali tu alishtuka. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kunyong'onyea, akaanza kuhisi kama yule aliyemwendea sasa, maana alitaka msaada, lakini msaada hakuupata baada ya kusikia mali zake zinaguswa. Haleluya. Aliondoka. Kwa hiyo alipungukiwa na hayo mambo. Uchoyo ukasababisha hata uzima wa milele hakufanyaje tena? Hakuurithi, maana aliondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kwa nini tunamtolea Mungu sadaka? Cha kwanza ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Ukiangalia amekukirimia neema gani mpaka leo unaendelea kuishi. Umezaa watoto, sawa, wamesoma, wengine wako katika vyuo vya juu. Haya, watoto wako wengi ni wazima kiafya, hawana shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usitoe shukrani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa upendo aliokupendelea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza kabisa ni upendo ambao unatakiwa umpende Mungu wako kwa moyo wako. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, anayejua kwamba hapa duniani tunapita. Yesu wetu asifiwe. Usifikiri ulivyochanua hivi, unavyomeremeta hivi, unavyovaa hivi kwamba utaendelea kuishi katika ulimwengu huu. Yesu wetu asifiwe. Tunajua kwamba hapa duniani ni kupita tu, ni kupita tu, ila tuna maisha mengine mbele ambayo yametusubiria. Kwa huyu mtu anayejua kwamba mimi hapa duniani ni kupita, ndio maana anamtolea Mungu sadaka. Sema amina. Soma Nyakati wa Kwanza Soma Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 14 mpaka 15.
Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Daudi akasema, mimi ni nani hata tukutolee vitu vyote hivi? Alichanganyikiwa baada ya kuona watu wanamtolea Mungu sadaka kama vile akili zimehama. Yesu wetu asifiwe. Watu wakaleta sadaka, sadaka, sadaka. Mfalme akasema, kwani mimi ni nani? Sisi ni akina nani mpaka tumtolee Mungu vitu hivi? Haleluya! Akachanganyikiwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika ile ya utoaji wa sadaka. Akasema sisi ni akina nani? Kwa sababu wamegundua kwamba sisi ni wapitaji tu. Sisi ni wapitaji, hata hii mali nilionayo nitaiacha. Haina haja ya kukaa na mali ambayo haiendi kwa Bwana. Haleluya! Akasema tunapeleka sadaka kwa Bwana. Kwani sisi ni akina nani? Sisi si watu wa kupita tu. Haleluya! Ni watu wa kupita, na masikani yetu sio hapa. Masikani yetu ni mbinguni. Sema amina. Kama unakuja hapa kwa ajili ya kumfuata fulani, kwa ajili ya kuanza kwamba leo ni Jumapili kama wengine wanavyoendelea kukusanyika, kwamba niende tu kanisani alimradi nisali, nakupa pole. Je, gundua kwamba wewe ni mpitaji, hapa ni barabarani unapita tu. Haleluya! Kama hivyo tulivyopita juzi, hatukujua kama tunaweza kufika mahali hapa, tukapita tu. Yesu wetu asifiwe. Kwamba maisha yetu, vitu vyetu, mali zetu, jamani, ni za kwetu? Sio za kwetu, ni mali ya Bwana. Wakachanganyikiwa kwa ajili ya kutoa, maana wametoa kuzidi kiwango. Haleluya! Wametoa kuzidi kiwango. Usiwe na roho ya choyo, usiwe na roho ya choyo. Kwa nini? Kumbuka Mungu anakutunza. Eti siku ya Jumapili unamletea shilingi 100. Yesu wetu atusaidie. Yaani ile 100 ambayo imesalia katika mahemezi kwa wamama, kwamba hii nayo sasa ngoja niiache, Jumapili ndio napeleka kanisani. Bwana Yesu atusaidie. Ukiangalia ulivyovaa kuanzia mwanzo mpaka juu kwa hicho kiwango, eti ni sahihi eh? Shilingi 100 unaleta, Yesu asante kwa sababu ya andazi hili, na wewe kula Mungu. Tena unaweka kabisa na kubonyea. Wanaume nao wanatoa kwa heshima. Unasikia ngenge ngenge. Bwana Yesu atusaidie kwamba Mungu, chukua andazi hilo kama lile nililopeleka kwa mtoto wangu jana. Yesu wetu atusaidie. Hapo ndio tumefeli. Yesu wetu asifiwe. Hapo ndio tumefanyeje? Tumefeli, kwa sababu Mungu tumemfanya kama ni wa ziada. Bwana Yesu atusaidie. Wakati wa utoaji wa sadaka, kumbuka hili kwamba mimi ni mpitaji, nimeacha, inawezekana vitu vingi ndani ya nyumba yangu, inawezekana nimewacha hata maharage ndani, ila unaleta kwa Mungu shilingi 100, 200. Yesu asifiwe na atusaidie, maana tunavyovifanya si sahihi. Haleluya, si sahihi. Ndio.
Maana nikasema unapochukua maombi, kumbuka kumuomba Mungu, umuombe Mungu, Mungu nisaidie nijue kukutolea. Full stop. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utamwona Mungu kwa viwango vya juu sana. Kwa hiyo huyu mtu anayejua kwamba duniani atapita, huyu mtu atajua kumtolea Mungu kwa kiwango cha juu. Na vile vile mtu huyu anayejua vitu vyote ni mali ya Mungu, kwamba hivi vitu nilivyopewa ni mali ya Mungu, hata watoto ni mali ya Mungu. Nilitoka mimi kwenye tumbo la mama niko uchi na nitarudi vivyo hivyo niko uchi. Huyo mtu ana kiwango kikubwa cha kumtolea Mungu, kwamba hivi vitu nilivyo navyo ni mali ya Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Msinyong'onyeni maneno ya Mungu. Kwa hiyo unapojua kwamba vitu nilivyopewa ni mali ya Mungu, mtolee Mungu, utaziona baraka. Sema amina. Sema amen. Amen. Kwa hiyo na anayekumbuka wema wa matendo ya Mungu, unapokuwa unakumbuka wema wa matendo ya Mungu aliyokutendea, aliyekutoa pale ulipokuwa umelala hauwezi, aliyekutoa kwenye ile shida, aliyekutoa kwenye ile ajali, aliyekutoa kwenye maisha kule ulikotoka nje, kule ambako kuna walevi, kuna kila aina ya uovu, aliyekutoa kule, unatakiwa mshukuru Mungu, mtolee Mungu sadaka. Kwani kule si wako wengi? Wengine ni ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni ndugu zetu, lakini hawajamjua Mungu. Ila wewe umempa nini Mungu mpaka leo uko hapa umekaa unasikiliza neno la Mungu? Bwana Yesu atusaidie. Umempa nini Mungu? Si kwa neema tu. Kwa nini usimtolee Mungu shukurani kwa huo wema aliyokufanyia? Na ukitoa mtolee Mungu kwa kiwango. Anasema sikiliza sauti ya kwanza. Hata ukiwa unachukua sadaka yako, sikiliza sauti ile inayokuambia toa hiki. Leo sadaka ni hii. Ile pale ndio sahihi. Haleluya. Haleluya. Usianze kubishana na Mungu. Kama leo amekwambia leo, yani ile sauti ya kwanza, kama leo nataka nitoe shilingi 5,000 kama shukrani, leta kwa Bwana. Usianze kusema mbona ni nyingi, mbona michango ni mingi, nyingine natatoa wapi? Kumbuka sauti ya kwanza ndiyo ya Mungu. Sema amina. Sema amen. Amen. Haya, namba ya tano, anayejua kutoa ni fursa ya kutoka kimaisha. Unatokaje kimaisha? Baada ya kumtolea Mungu. Na nikakwambia hivi, maombi yangu mimi ni kumwomba Mungu anifundishe jinsi ya kumtolea. Nikawa najifunza kwa kina Ibrahimu jinsi walivyotoa sadaka mbele za Bwana. Hakuna walipokusanyika wakaacha kumtolea Mungu. Kila sehemu walipoweka madhabahu walimtolea Mungu. Si kweli wapendwa? Lakini inakuwaje sasa mimi nisitoke kimaisha kama Mungu alivyonifanyia wema huu? Tunatoka hatutoki? Bwana Yesu asifiwe. Tunatoka hatutoki? Tunatoka. Wewe tia imani tu kwa Mungu. Kwa hiyo unapojua kwamba kutoa kwa Mungu ni fursa kimaisha, utamtolea Mungu kwa kiwango cha juu kulingana na baraka za Mungu alizokujalia. Sema amina. Sema amen. Tuangalie Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 10 mpaka 17. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ukimtolea Mungu kwa kiwango kulingana na baraka zake anakutoa kimaisha. Sema amina. Huyu mtumishi wa Mungu, huyu Eliya alivyokuwa kwenye pitapita zake, kakutana na mama ambaye alikuwa ameshakata tamaa kimaisha, anasubiria kufa.
Seme kama kiganja hiki kwamba naokota kuni mbili. Kuni ngapi? Mbili. Niende nikavuruge vuruge nile na mwanangu, halafu tufanyeje? Tusubirie siku ya Mungu atakapotoa roho yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila kutokana na kwamba aliweza kusikiliza sauti ya Mungu iliyotoka kwa kinywa cha nabii Eliya, akamwambia mama, naomba ukafanye kama ninavyokuelekeza, usiogope. Haleluya! Kamwambia neno gumu, usiogope. Wewe una konzi la unga, bado una mafuta kidogo, bado hata uokotaji wako wa kuni unaokota kuni mbili kulingana na kile chakula kilichoko nyumbani. Yesu wetu asifiwe. Akamwambia mama, usiogope, wewe kafanye kama nilivyokuelekeza. Kama tulivyosikia kwamba kusikia na kutunza na kuyafanyia kazi. Yesu wetu asifiwe. Yule mama akasikia, akatunza na kwenda kufanya kama Mungu alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo kitu kilichotokea, Israeli alipeleka roho zao. Tumesoma kwamba basi Mungu akachukua roho zao. Si waliendelea kuishi? Waliendelea kuishi, wakaendelea kuishi, bado wakahudumia na familia zao. Hajatoka, ametoka. Ametoka kimaisha. Ndio maana tunakwambia hata utoaji wa sadaka, kama hii sadaka ya mama huyu aliyoitoa, alitoka kimaisha. Je, wewe si zaidi? Hata wewe ni zaidi. Mjaribu Mungu. Mwambie Mungu, nifundishe na mimi nitoke kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomtolea Mungu unatoka kimaisha. Yaani anakufanyia wepesi wa kuendelea mbele na mbele. Hautawaza tena nitaishije, nitamiliki nyumba kiaina gani, nitaishije na watoto, nitasomaje? Anakutoa. Sema amina. Sema amen. Yeah. Fanya kazi, tumika. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa tu wanawake wa huku sio wajasiriamali. Eti nyewe wajasiriamali labda hapa. Ni wajasiriamali. Mungu awabariki. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopata fursa ya kufanya au nafasi ya kufanya kazi, fanya kazi. Na hapo ndipo utajua kumtolea Mungu shukurani kikumi. Makanisa mengi siku hizi hawatoi kikumi. Yesu wetu atusaidie. Wengi hawatoi kikumi. Mnalikubali au mlikubali? Si sahihi? Sasa wewe unafikiri usipomtolea Mungu kile kikumi ambacho umekipata utatoka kimaisha? Yaani hata ulale unafurukuta, hata ulale sijui unafanyeje, utaendelea kuwa chini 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 chini. Ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kikumi ni muhimu. Tulivyo navyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Tunatakiwa tuwe kama wasafiri, kwamba hata hivi nilivyo navyo usiku huu Mungu anaweza kutoa roho yangu, tukabaki tunagombania. Mimi nilikuwa na baba yangu, alikuwa tajiri, japo si haba, alikuwa tajiri, lakini ndani ya sekunde alitoweka kama maji. Yesu wetu atusaidie. Kilichobaki tumebaki tunagawana mali zake. Na mama akasema, mimi wala simo kwenye hiyo mali ya baba yenu. Umeona eh? Kama asingekuwa ni mtoaji, ina maana tungejua tu ameenda jehanamu. Lakini baba alikuwa anamjua kumtolea Mungu. Sema amina. Hata wewe jifunze kumtolea nani? Mungu sadaka. Pale unapotakiwa kuwajibika, wajibika kama vile hautawajibika tena. Sema amina. Toa sadaka kama vile hautatoa tena. Kila siku ifanye kuwa upya. Sio useme Bwana, nilishazoea kutoa 100 yangu, Kuna ile 500 uliyobaki nayo sokoni, naomba ile ile nikamtolee Mungu. Eti hiyo ni sadaka kweli? Hiyo ni sadaka? Haya, umetoka ukahemea, ukahemea, ukabatiza shilingi 200. Kasema na hii hela ndio natakiwa niende nikamtolee Mungu. Kweli? Yesu wetu atusaidie. Kuwa na malengo ya sadaka. Baba mmoja kanifurahisha, baba mkokoteni. Yesu wetu asifiwe. Na kutoa ni kujaliwa. Unaijua hiyo? Omba Mungu akujalie kujua kutoa, ndipo utaziona baraka. Mtu anayesukuma mkokoteni kwenye lile kanisa la Kasulu akasema mimi natoa shilingi milioni 1. Yaani pale nakuita tajiri, bwana njoo unisogezee mizigo, nipelekee pale. Pale ndio anafanya kazi, ila anatoa milioni ngapi? Ni kujaliwa si kujaliwa? Je, atatoka atatoka? Bwana Yesu asifiwe. Jaribuni kumjaribu Mungu. Utaanza kujifikiri huyo baba msukuma mkokoteni atimize 100,000, 200,000, 300,000 mpaka milioni 1. Ni kitu cha kawaida. Lakini wanakuambia mpaka dakika hii amebakiza laki ngapi? 800,000 zote alishafanyeje? Alishatoa. Bado wewe unashangaa shangaa. Zikija fursa za changizo unaanza kusema hawa wa jimbo nao, hawa wa misheni nao. Kwani misheni ni nani? Si wewe mwenyewe? Bwana Yesu atusaidie sana. Na wenyewe walajoy, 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 walajoy. Kila siku michango cha wewe ni kutoka kinini? Kimaisha. Unapopata nafasi hiyo usichezee. Wewe tii, utaona Mungu atakavyokubariki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Hata mchungaji hivi alivyoanza kunenepa, maana maziwa itakuwa inatosha. Si kweli wapendwa? Maziwa yatakuwa yanatosha. Hata endelea tena kujishika kwamba mimi Mungu hivi kanisa hili nitalifikaje, nitalifikishaje? Nitatoa mzigo kweli? Mungu naomba unisaidie. Mchungaji anaishi kwa majuto kwa sababu yako. Ila kiangalia naona kondoo amenona. Eti simuhaze. Bwana Yesu asifiwe. Mulahaze. Na mkiwa mmeshiba, kumbukeni na huku wanatakiwa kufanyeje? Kushiba. Haleluya. Haleluya. Unavyomfanyia mtumishi wa Mungu utaendelea kubarikiwa. Hawa watu wana vitu vizito ambapo wakikutamkia baraka utaziona baraka ndani ya nyumba yako zikimiminika. Sema amina. Sema amen. Mtu akalela, sema amen. Yeah. Tunatakiwa tumtolee Mungu kwa viwango vya juu, kwa viwango vile Mungu alivyotubariki. Yesu wetu asifiwe. Usibaki na shangaa shangaa, uwalinazo, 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 jewe naone fisiki. Haleluya. Tuna maswali mengi sana. Tuna maswali mengi katika utoaji. Yesu wetu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unamtolea Mungu usiwe na roho ya woga kwamba nitafilisika. Kwa Mungu hakuna kufilisika. Yaani kwa Mungu alama yake ni kuzidisha na kujumu. Hakuna kutoa wala kugawanya. Kwa Mungu ni kuzidisha na kufanyeje? Kama ulipita shule utajua hayo matendo. Yesu wetu asifiwe. Hakuna kugawanya, hakuna kutoa, ila ni kuzidisha na kufanyaje? Na kuongeza. Ndio. Na mambo yanayozuia mtu asimtolee Mungu nayajua. Mungu. Cha kwanza, kiwango kidogo cha imani. Kiwango kidogo cha nini? Cha imani. Ukiwa na kiwango kidogo cha imani, maana wewe wala hujui kwamba unamtolea Mungu ili iweje, kwamba ile sadaka Gari ambayo iduka musu. Sawa? Unaanza kusema sasa natoa vya nini? Wakati wachungaji ndio wanakula. Eti si utasema hivyo? Si utasema hivyo? Kama wewe utasema hivyo, ila wapo. Bwana Yesu atusaidie. Ukiwa na kiwango kidogo cha imani cha kumjua Mungu, kiwango kidogo cha kumjua Mungu, hautaweza kumtolea Mungu kwa sadaka ambayo inatakiwa utoe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kiwango kidogo tu cha kumjua Mungu, yaani wewe umeokoka haujaokoka, vuguvugu, baridi, moto si moto. Bwana Yesu atusaidie. Yaani hapo wewe hutamtolea Mungu kama inavyopendeza. Na kingine, shetani anakupa, anapandikiza roho ya choyo. Roho ya nini? Yaani hata kama una mali, hata kama una mali unaona kwamba hauna nini? Hauna mali. Yaani ni umulazi ozi wawe au mgeni akija kwako anaona kama vile ni uzia. Azia kugira ndugu, mimi nina kitu kweli cha kumpa. Yaani waona kama vile hauna kitu cha kufanyia. Kale karoho akakalindia, unaona? Akakalindia mnakabona? Sio kalindia, india. Akigolese. Yaani huwezi kumtolea Mungu kwa kiwango kinachostahili. Kama na roho ya choyo, kama yule mtu mkubwa aliyemwendea Mungu, huwezi kumtolea Mungu kwa kiwango kinachostahili. Maana utakuwa na roho ya kwa nini? Kwa nini nipeleke sadaka hii? Kwa nini nitoe mchango huu? Kwa nini nitoe katika idara yoyote ya kina mama, ya injili, ya wapi ya wapi? Kwa nini? Roho ya kwa nini haitokani na Mungu. Roho ya kwa nini inatokana na yule mwovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama una roho ya choyo ambayo imepandikizwa na shetani, hata siku moja huwezi kumtolea Mungu kwa viwango. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ninapoendelea kuongea, hebu jitafakari wewe, moyo wako ni shahidi na Mungu wako ndiye shahidi wako, sawa? Yaani Mungu anakujulisha kwamba si unakumbuka pale? Si unakumbuka pale? Bwana Yesu atusaidie. Unasikiliza nafsi. Haleluya. Haleluya. Nafsi hiyo itakujulisha kwamba uko kwenye kiwango gani. Nafsi hiyo itakwambia uko kwenye sekta gani, kwamba una mawazo gani, unaendeleaje, unaishije, una ukaribu gani na Mungu. Si unajua ukiwa unamtolea Mungu unakuwa rafiki na Mungu. Sasa kama wewe haumtolei Mungu, utakuwa rafiki wa Mungu? Siku zote tutaendelea kusema, "Hey, Yesu naomba unibariki, Yesu naomba unibariki, Yesu naomba." Wewe unataka akubariki kwa kiwango gani? Mbona umebarikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Mbona hata hapo ulipo umebarikiwa? Mbona unakula? Mbona watoto wako wanasoma? Wewe unataka kubariki kwa kiasi gani? Haleluya. Ugomba kuheza magari utalonde. Mungu anabariki ukiwa na kitu na unamfanyaje? Unamtolea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine dunia unaipenda tu kwamba ni kama ni yaani nta kintu kikulenga cha dunia hii, sawa? Yaani wewe kila fashion umo. Kina mama mpo? Ukiona fulani amevaa nguo nzuri, na jewe ngomba yibe nkaliya nyene jama, yibe nkaliya nyene, ndonde nkiyi nyene, ndonde kilato nkicho nyene. Bwana Yesu atusaidie sana. Dunia inaanza kukuvuta, unasahau kama kuna utoaji wa sadaka kanisani. Bwana Yesu atusaidie. Utashangaa hapa, yaani mfano kama denga si mchia hanjije. Mchia hanjije, si kweli? Iwande halihi sale, iwande halihi sale, iwande halihi sale, iwande halihi sale. Kila hantu wewe umo tu, sawa? Wewe umo tu. Lazima Nivae kwa fulani, lazima nivae kwa fulani. Wewe una pesa kiasi gani? Haleluya! Ulina hela kiasi gani? Kweli huyu ambaye anatoa kila siku 15, 20, 35 kila mwezi au kila wiki atakuwa na chochote cha kumtolea Mungu? Bwana Yesu atusaidie. Tulikuwa na semina ya kiuchumi tukasema tuishi kwa bajeti. Tuishi kwa nini? Tuwe na akili ya kutambua kwamba katika hili nimefanya hivi, je, mbele nafanya nini? Haleluya! Kuwa na bajeti. Kwa usiende kama dunia inavyoenda. Kumbuka wewe ni mteule wa Mungu. Na Yohana wa kwanza anasema hivi, msipende dunia na mambo yote yaliyomo. Wewe unafikiri hii dunia itaacha kuchanua? Itaendelea kuchanua na vizuri vitaendelea kuja. Saa hizi tuna hizi simu, zitakuja simu nyingine ambazo wala jamani, unakuwa tunabonyeza tu jamani, ni hapo hapo unajiona mwenyewe. Mpaka hivi hii si unajiona mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo dunia inavyoendelea, usiipende kupita jinsi ambavyo Mungu amekuumba na huo moyo. Tukundi dunia wapendwa, tukumbuke kwamba tunapita, tunapita. Kwani sogokuru za chali babu mwenyewe bado yupo. Kuna wengine wako kama mimi hawana baba, si kweli? Kwani wenyewe walikuwa hawaipendi dunia? Si walikuwa wanaipenda? Sasa kwa nini wameondoka? Na wewe jigundue kwamba na mimi ni mpitaji, natoka, nilivyo navyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Haya, la mwisho, mtazamo wa kujiona mimi ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. None nanje ndakaronka heha kahela nanje si masikini gusa. Eti hivi masikini ni nuwagenalya? Eh? Masikini nu. Bwana Yesu atusaidie. Huo mtazamo ni mbovu. Ukishajiweka kwamba wewe ni maskini na kweli utakufa wewe ni nani? Ni maskini. Hautabarikiwa hata kidogo, kwa sababu wewe yani hakava munzu yawe, maana wewe ulinde uli masikini. Kwa hiyo unaona vile vitu ulivyo navyo kwamba ni vingi. Yaani unaviona ni vingi ni vichache? Unaviona ni vichache. Hata kama umebarikiwa uko hivyo umenawiri, bado tu haujaona kama wewe yani uko vizuri, kwamba wewe umetoka kimaisha. Haleluya. Walio ndani ya Yesu wanapendeza hawapendezi? Wanapendeza. Kama unataka kupalilia kupendeza, endelea kumtolea Mungu, utapendeza zaidi na zaidi na zaidi. Na watoto wako kila mmoja atakayewaona, huyo ni mtoto wa nani? Huyu mama mbona anajitahidi? Huyu baba mbona anajitahidi? Haleluya. Unasema mimi niko ndani ya Yesu, namjua Mungu wangu na anavyonibariki na ninavyomtolea ndivyo naendelea kuzidi kufanyaje? Kunibariki. Haleluya. Kwa hiyo hiyo roho ya umaskini ivunje katika jina la Yesu. Hata siku nyingine usiseme mimi ni masikini nanje ndiniki. Eti uliniki. Inousizi mitangawizi ebaga amagunira na magunira. Lakini umeleta shilingi 500 kwa nani? Kwa Mungu. Maana ntacho mfise. Kweli. Hivi mugomba bungalo aronga tu chapati. Si hata kugomba kula mpaka ajisikie hoyo. Si kweli? Kwa mtanjibu. Anadukubitaga. Sikiliza, una nguvu sawa? Una nguvu sawa? Una ardhi sawa? Unashindwaje kumtumikia Mungu kwa kumtolea sadaka? Yesu wetu asifiwe. Yesu asifiwe. Ninachokuotesha ni hiki. Mwambie Mungu, Mungu naomba unisaidie nikutolee sadaka inayolingana na baraka ulizonipatia.
Katika hilo utamwona Mungu kwa viwango vya juu. Haleluya! Utamuona Mungu akikuinua katika familia yako, watoto wakawa vichwa ndani ya shule kule. Unasikia tu, unajua mama, nimekuwa mtoto wa 10 bora kati ya wanafunzi wangapi? Inawezekana 100. Unaona ni kitu cha rahisi kama mtoto wako yuko kichwa, ni kitu rahisi eh? Ila ukimtolea Mungu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yebakamlandekeje. Mbarikiwe na Bwana. Neno ni hili na Mungu awabariki.